Tangaza biashara yako sasa na Series Film Studio.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Wewe Makame, hebu sikiliza.
Nini?
Hao ndio wapi huko?
Mshenga, mambo gani? Tunachelewa muda huo. Twende tuto kuoa.
Tunachelewa vipi? Tushafika sisi twende hapo tu. Siko huko Makame.
Sipo huko, msogea hapa.
Sasa wapi? Wapi?
Unajifanya ukiherehere, una haraka wewe. Nyumba ni hii.
Basi tuingieni, tunafanya nini mshenga?
Alafu nisikiliza, kabla kuingia muda naanza kuambia kabisa.
Ehe. Ehe.
Hizo haraka zako humu ndani hatuendio wao.
Eh.
Ushanifahamu? Na tena kwa upuuzi huo maneno mingi. Mwisho utakuja kosa mkeo.
Kwa hiyo harusi mshaihairisha leo.
Tunaherisha vipi kwani twende wao wasie humu?
Mambo gani haya bwana tunafanyiana sie?
Hatuendio wasie twenda kosa.
Sasa mimi tatizo langu mimi uliponiambia nyumba yenye geti nje, nilizania yule fundi mageti pale kwa sababu pia kaeka mageti nje. Kumbe nyumba hii yenye geti na fence. Tuingieni, tuingieni.
Makame siwe zuzu huo.
Haya, tuingie baba. Lakini sikuamini hata kupa kifunga mlango na kana choma mfukoni.
Hatu. Asalala, usinipe.
Mambo gani haya?
Karibuni sana.
Asante sana.
Nashukuru kwamba mmefika na mmepafahamu nyumbani.
Ndio.
Mimi ndo naitwa Alwatan Arif. Nyarugusu nzima mpaka Taveta huko mashine ya maji fuoni, chunga wapi kote wananitambua ndo mimi.
Kwa huyu mzee anakuta chupa huyu.
Mimi ni wako mimi sasa hiyo. Okota chupa vipi?
Kwa sababu maarufu anajua, anajua sehemu zote hizi.
Hebu nyamaza. Aha.
Karibuni sana.
Haya.
Haya, nasikiliza ujio wenu. Maana nasikia mke wangu aliniambia mume wangu alikuwa wageni ni leo, nikasema haya nisubiria. Ingawa ingine ndugu zangu sikutaka kuwataarifu kwa sababu najua ni ugeni ambao mimi naweza kumaliza.
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Kwanza tunashukuru juu ya hilo. Wajua ujio wetu hapa kama ulivyosema wewe ufahamu.
Ndio.
Kiukweli hasa tunkujomba Mungu. Tushakuwa tuwazima tena maana maneno haya kitoto ashakusha.
Kuomba Mungu.
Ehe.
Mungu omba popote, hata msikitini aomba.
Ankweli Mungu omba msikitini lakini Mungu homba popote.
Haya, ngujomba Mungu kivipi?
Ehe, wallah, yani hayo ndo maneno ya kuniuliza. Tunkuja posa.
Unataka mke. Kwa sisi Waswahili tunasema tumekuja kutaraza kikutafuta mke. Kutaka mke.
Wajua tena maneno haya siku hizi maneno mengi, Kiswahili kishakuwa kirefu. Maana si kipana kirefu siku hizi.
Mke si tatizo. Mke mmepata. Mke mmepata wala hakuna shida
Kuna mambo hayo.
Nimepata.
yoyote. Lakini nataka nijue kwanza bwana harusi nani?
Huyu
Harusi ni huyu bwana.
Nimesahau.
bwana mkubwa, huyu ndo bwana harusi, mimi ndo mshenga.
Mbona mnalengeana lengeana?
Mimi ndo mshenga.
Naam.
Basi nisikilizane. Mume ni huyu.
Huyu
Ndio. Halafu Makame mambo yako kijinga wewe.
Nimesahau baba, tusamehe.
Sasa motisha huyo wewe alikuja au hutaki mke wewe?
Nimesahau, nimesahau ndugu yangu.
Mambo ya kipumbavu hayo.
Shehe wangu huyu nani yako wewe? Huyu bwana harusi nani yako wewe?
Huyu ni ndugu yangu.
Kashamaliza nyonya huyu.
Kwa mshenga, mambo gani haya bwana?
Sasa mbona anipiga?
Tunatiana aibu huko na mambo kumaliza kunyonya, mimi nenda zangu.
Anipiga. Hebu kaa wewe, Makame.
Kwanza hebu subiri kwanza.
Watu kibao kwa nataka niende kwenye familia zao nikaoe.
Nyamaza, usiwe na pressure. Hivi kweli ndo mke utamweza wewe?
Kwa nini nambeba? Namweza.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Mtu sio na hekima na busara. Jambo dogo tu kipimo kidogo tunaanza kufeli.
Baba nisamehe mie, baba nisamehe mie.
Sikiliza nikwambie.
Nisamehe mie.
Mimi kipindi ambacho nataka kumuoa huyu mkwe mtarajiwa, huyu mkwe mtarajiwa, nilipotoka nataka kumuoa, familia yake ilinipiga vita sana baadhi yao. Arifu mlevi, kila wakati kwa mabaa, anavuta masigara kwa sababu tu unapolitafuta jambo la heri lazima ukumbane na vikwazo.
Kweli.
Sasa mimi nakujaribu wewe, unaanza kujaribu. Kwa nini utamweza ndugu yangu wewe?
Basi nisamehe mie.
Mimi ndo naona chukia.
Nisamehe. Twamtaka mke Makame.
Basi basi samahani.
Makame ninakwambia zamani.
Samahani mshenga.
Funga miguu huyo.
Maliza kile.
Ile domo la chanuka.
Samahani kuongeza pesa.
Haya. Yashakwisha basi. Basi tuendelee. Wanaongeza pesa vipi?
Naam.
Kwa mambo asili hao ni mateso ni maruzi.
Haya, naam. Haya, kwa hiyo mke mmepata, wala msiwe na wasiwasi na hilo.
Asante.
Sawa eh? Sawa eh?
Si tukoze tena.
Ndio maneno hayo.
Mke mmepata.
Nashukuru, kwanza tushukuru.
Lakini
Tushukuru.
Alhamdulillah.
yule mtoto dada yangu, niseme hivyo. Ni mwanangu lakini mtoto dada yangu.
Sasa.
Sawa eh? Na bahati mbaya, bahati nzuri yule mtoto au wale watoto mama yao tayari ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo majukumu yote nimekabidhiwa mimi kama niliyebakia kwenye familia. Tumefahamiana?
Sana.
Kwa hiyo kwenye familia kuna taratibu zake. Na nimepewa na dada yangu, nimeelekezwa, kwa hiyo masharti tutawapatia. Sawa eh? Bwana shemeji, kama tulivyozungumza, niyasemeni utayasema.
Bora malize hivi, malize hivi.
Haya. Sasa bwana, sisi kwa utaratibu hasa kifamilia tunapoozesha hatudaiani pesa. Naam, hatudaiani pesa. Tunakuwa
Nazo.
Tulie basi.
Nakwambia mambo mengine, niacha mimi. Mimi ndio mshangaa. Bwana tuendelee, samahani, tuendelee.
Tunakuwa tunakatiana tu mahari kwa maana hiyo.
Ili mupate mke lazima upande mvinje, ukue mpaka ufikie hatua kukata magogo na utengeze kitanda. Hilo ndio sharti tunalolitaka.
Mambo ya kilimo sasa haya.
Asimambo kilimo tuvo. Hizo mbolea na haya maradhi yaliyopo.
Sasa mambo bwana Mshenga, mambo gani haya?
Zipo?
Umekosea.
Nyamaza, mimi ndo niacha niseme. Haya baba. Tushakusikia sia, lakini haya ya mvinje haya. Haya magumu kwa sababu tunkuja hapo sasa, tukuja kwa mganga. Sasa haya masharti naona kama ya mganga haya. Kuna jingine?
Kwa hiyo hili gumu.
Hili ngumu, tupe jingine baba, kama lipo tupe jingine.
Alipo sharti la pili lipo.
Basi hayo.
La pili ni hili. Kitanda futi 6 kwa 6. Sawa? Godoro lake, mito yake, kabati la nguo milango mitatu, kabati la vyombo milango miwili, dressing, showcase. Tumefahamiana? Henga, TV ya flati, king'amuzi, friji pamoja na 2,500,000 ya wazee.
Astaghfirullah. Wangu hapa. Hapajawa, mwambie
Haya, haya. Hicho ulichokisema yote hayo kuyataja. Hatuntafakari tukulete na nyumba.
Mshenga. So nyumba tu na mtoto wake kiumwa tumfanye tumle supu. Maana kataja vitu vingi, basi tumletee pia na chuma cha kuwekea antena. Na hili ni sabufa tumletee.
Si nilikwambia wewe huna hekima.
Makame.
Na nilikwambia wewe huna subra. Mimi kwanza sina shida ya nyumba. Hii sijapanga mimi wala sijakodi yangu mwenyewe. Na ndugu zangu kule wana watoto wa dada yangu kule wakawa na nafasi ya kutosha. Nikisema leo ile nyumba nikate pande huko basi wakule wakule na kwa kule la kuna shida.
Tena baba mwambie Mshenga kama anadaiwa kodi katika nyumba yake tumchangie.
Makame halafu usipatuke hivyo. Hebu funge leo bulo.
Mimi hii nyumba nimenunua mwenyewe, nimetengeza mwenyewe, sida nikodi hata shilingi 100.
Sasa mbona inakupa tabu hivi?
Aya ache hayo, si ndio muzika.
Lakini mwataka mke mkuja fanya masiara tu hapa.
Baba yaishe, baba yameshaisha hayo. Sasa jua, lakini tuache nayo, nisamee mie. Haya. Nikwambie tu bwana, si tumkubali.
Kwa nini? Kuleta hivyo vitu hapo?
Sasa tushakubali. Wewe sasa hivi cha msingi tunachotaka.
So, usipite kwanza, usipite.
Sikiliza. Mbona Makame wa nini? Tutakosa mkepo.
Haya
Wewe mke mwenyewe kushamuona kwanza?
bado.
Kushamuona vichochoroni?
Yaani shamuona ndio yule.
Sijui. Sasa kule hependeza, subiri uone chuma hapa sasa hivi. Na upuuzi wote.
Kweli unaweza kutafuta nyumba nini yako?
Unaona kushaona masharti makubwa hayo. Hivyo vide viwili hivyo.
Ya kuiba hiyo.
Maalim, naam, tusizungumze sana, naona atauniana tu.
Haya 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 haya.
Muda unaenda, muda swala huu.
Sasa tushakubali.
Naam.
Sisi tunachotaka sasa kutoka kwako ni kumuona huyo, kwa sababu ashona, lakini hatujamuona.
Si tatizo.
Kweli.
Nataka mchukue cha usiku.
Tunaenda huko huko.
Hapo ni bahati.
Kuwa na subira ndugu yangu. Kuposa kuna shida. Mimi nimesemwa sana, usinione mpaka nampata mkweo huyo, si masihara.
Kweli.
Nimeitwa mlevi mimi, nalala mabaa.
Naenda ukamwona.
Lakini wakwe zangu walivumilia wakafanya research, mwisho wa siku akaniona nini? Si mimi siko hivyo, lakini binadamu sasa hivi ukitaka kwenda kutafuta jambo la heri, fitna zitakuja tena, wale wale familia ndio ya fitna.
Na
Hilo kweli, na hasa siku hizi kumeingia tamaa.
Kama hujui. Unaona? Sasa mimi nakujaribu kwa vitu vidogo tu kushaanza kupiga kelele.
Maana mke haya mke hatujamuona tu ambwa mbili.
Mwambie kazi tena muda unaenda muda swala huu.
Sitamaa tuende.
Nakuja.
Haya haya, mtoto usiku hapa.
msana ni ajabu ajabu.
Pia
Si cha upele cha usiku mtu anakuja cha biji kijipu.
itakuwa maji.
Haya, mpe mume mtarajiwa angalau kwa atendea mumunye.
Pole.
Kapi kapi. Chukua moja.
Haya, yeke tu hapo atakula ingine baadaye. Tuzungumze haka kitakoma. Haya, baona Nshenga. Mtoto kumuona huyo, ungemwona mama yake basi ungejiuliza maswali.
Namuona.
Anajito kama mama yake. Hapo nawapiga.
Tena hapa baba hajakoga huyo eh?
Akigoga kumjui huyo. Utajua mtu kutoka.
Haya tushamuona.
Naam.
Tushamuona, tusharizika.
Saizi yangu.
Huyo wewe tu una roho hiyo. Tusharizika baba.
Mama nenda ndani.
Ah, mbona mnamuondoa?
Kwani kushaoa wewe?
Haya, usije ukatoka, fungua IC huko. Haya, fungua IC hapo, angalia zile hizo kuelekea jana.
Mani.
Naona shehe wangu apaparika tu.
Mpumbavu.
Kitu.
Sikwambia ankitu vipi ndo vikokeo.
Halafu asema mahari mengi, kumbe wewe mwenyewe kunkiona kitu. Leo ndio kunkiona hasa.
Saizi baba. Saizi.
Saizi haya mahari kwanza kusikia. Haya baba.
Hakuna mwingine wa bei ndogo.
Sasa yule kama kaungwa shinda, huyo mwingine ndo mtamweza nyie kweli?
Kwa sababu mambo ya kuzidiana. Naamini labda bei ndogo tunaweza tukapata. Sasa
Kweli. Kaka mshenga utaniongezea pesa kidogo.
Kamlete cha upele aje.
Mchukue huyu huyu.
Subiri kwanza.
Kamlete mlete cha upele.
Inawezekana bei ndogo yupo hapa. Hii njungu kuwili.
Mlete cha upele aje.
Kwa mzee unaonyesha umejaza sana huko ndani.
Ndugu zangu wote. Mimi dada yangu bwana alipokufa kaacha watoto hawa wa kike. Wawili tu.
Sawa sawa.
Sawa? Na hao ndo nasimamia tangu wasoma tuition sijui ndo primary mpaka hapa alipofikia. Wangu wa juzi tu.
Kweli. Naona kweli.
Upesi, muda unaenda.
Kanchuchuka vizuri tu.
Lakini mzee ili awatoke asipunguza mahali.
Siseme nyamaza, utakosa kesi ya Makame.
Peace be upon you.
Ha?
Hapo ni utu.
I heard you calling me.
Sit down.
Oh. Mtume hapo watu acha nyuma hapa. Haya wewe Makame kumuelewa
Wapi baba, mimi nasikia mdomo tu unajitafuna na meno.
Sijui kama si English course hiyo.
Kasema hivi. Amewasalimia hapa. Sawa eh? Ni sasa na kusema tu asalamu alaykum. Kwa hiyo wa pili ni huyu.
Jamani. Haya, wa kwanza sijui ile ni Black America au vipi? Huyu wa pili huyu tutamweza?
Maana nataka chuo kizima cha college na ubao.
Baba, hii ni English course watakaiweza wewe.
Kwa hiyo bei yake huyu na yule ni tofauti.
Aha.
Yule chotara, huyu marubata. Ina maana hapa mahari yake huyu kama mwantaka Costa 8 spasho moja ya kutembelea.
Asalala.
He.
Makame wamweza wewe.
Mi baba huyu si mwezi, labda huyu.
Unasemaje wewe?
Ehe.
Baba,
Una adabu?
baba, hatuja baba, nyamaza.
Una adabu? Sasa mke wangu tena. Unakuja heshima kama hivi? Unakuja heshima kama hivi kwa sababu
Hapa hatuja ugomvi, sisi tumekuja kukosa.
Baba mimi nishakufahamu baba, nishakujua vizuri bwana.
Sikiliza. Sikiliza.
Tuondoke, tuondoke bwana. Tuondoke bwana, tutie aibu bwana.
Sikiliza. Bwana wewe, nikwambie ukweli.
Haya, ukweli gani?
Wewe wanao huozeshi.
Anauza.
Wanao huozeshi, nikwambie ukweli, haozeshi.
Wewe unafanyaje?
Wewe wanao wauza. Na sisi tutanunua.
Nenda, nendeni, nendeni, nendeni.
Tutanunua
Nendeni.
wallahi watu
Nendeni, nawaanze. Polini, mimi mwenyewe nipo, mimi mwenyewe nipo. Pumbavu. Kwani siliwaambia naona mimi naona ndugu zangu wana
Basi mume wangu.
Wewe cha upele na cha usiku njoni hapa. Cha upele na cha usiku njoni.
Brother, why are you shouting a lot?
Nyamaza, sasa Kiingereza kuna tena ongea Kiswahili hapo usichanganye naye. Kuanzia leo yuko wapi mwenzako? Mwite huko.
Wewe umeniambia ukija niongee Kizungu wewe.
Njoo hapa sasa, sasa ongea Kiswahili sasa njoo hapa. Kuanzia leo kama hakuna mume mwenye maadili msikaleta kuna mchumba kaka sitaki. Tumefahamiana? Kaeni humu mtakuta kidari sitakuja humu.
Mume wangu, wasamee watoto basi
Niwasamee uone wale wamekuja heshima wale.
Vipi?
Wewe mtoto kila kitu kwanza Kiingereza na kutaka wewe.
Ni ajabu kubwa.
Ha? Haya, ndani.
Kuletea mzungu.
Kuanzia leo sitaki mchumba hapa. Ndani.
Mzungu anakuja.
Hakuna mzungu wala mchina hapa.
Wapi mzungu huyo?
Nikiwa umefunda tutajua vya kufanya mimi. Mbavu.
Shemeji, mimi zangu ndani nimeshanichosha hapa.
Ah, nenda kaka ndani. Na usinivuruge, nenda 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 ndani ndani. Katafute hapa dukani niachie sasa hivi. Ala. Kama na heshima hapa. Mtoto mdogo kama yule kuzuria ataka kukua hapo wewe. Kunywa hayo malizo yule pale. Kwa ndevu si tatizo, mbuzi azaliona ana ndevu.
Sikiliza bwana Mshenga, haya mambo yote nataka wewe.
Nataka mie vipi?
Kwa sababu kwa nini nije sehemu watu waanze kunipigia ratiba, lete mvinje, sijui lete Flat TV, wakati mimi mwenyewe TV naangalia kwa jirani.
Angalia sikiliza Makame.
Mambo gani haya?
Hilo mimi halinihusu, si langu mie hilo. Hayo yote mimi kazi yangu kushanituma nishamaliza.
Sasa sikiliza, hii pesa 600,000 mimi naenda kutafuta ng'ombe, bora nifuge ng'ombe nipate maziwa ya bure. Ehe, kule kule kwa mimi sitaki tena kuoa kwanza.
Sasa sikiliza.
Sikiliza, nisitaki tena kuoa bwana kubwa, sitaki tena kuja kufuatilia fuatiliwa.
Makame nisikiliza, mimi nitaka nilipe changu, kazi yangu shakusha, nitaka nilipe changu.
Na nikulipe hapa mkenja kosa.
Ndio. Ama kwa kazi upuzi huo. Mambo kosa mke na kupata ni hayo ni yako wewe.
Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Wewe si mshenga, nimekuvisha kanzu tu hii tayari. Kwa hiyo wewe si mshenga, ukumbuke kwanza na kanzu yangu nitaki.
Makame. Makame sikiliza. Msinikhanisi Makame mpaka.